JB, mambo vipi?
Mimi nimeumia sana.
Umeumia? Kwa kiasi gani Yanga Afrika watani wako wa jadi umeumia leo, wamepoteza point?
Yaani sijui mimi nasikia hata kulia.
Sikia, aache unafiki. Hajaumia chochote. Yaani huyu ndo ametumaliza huyu.
Bana, mimi kama Mtanzania sikufurahishwa kwa kweli. Na ama bwana ameniambia twende twende ukaone mpira. Nimesikitika mimi.
Sasa mtu aache.
Sasa kama masikitiko yako kama ni ya
Mnafiki.
Sasa huwezi kufurahi kuna nini?
Eh.
Jimmy, si wewe ndio umeniambia nije.
Mechi sio ya kwenu.
Bwana JB, la kuzungumzia sasa.
Naam.
Simba mmekuwa mkipata matokeo mazuri hapa katika uwanja wa Mkapa. Young Africans hali inakuwa mbaya kwako.
Da.
Unahisi wanakwama wapi?
Mimi bwana, mimi nina stress.
Si. Shungu.
Mimi nina stress.
La kumalizia sasa, tumalizie.
Achana naye huyu.
Unaionaje? Inaenda inavuta
No, bahati mbaya wana uwezo bado wa kwenda kushinda Sudani. Hii ni game.
game.
Yeah, wanaweza wakashinda.
Hata
Unahisi sasa kuna chochote ambacho unaweza ukawapa wanayanga ili waweze kupindua meza huko mbele?
wewe na wewe hoji mara ya mwisho tunaondoka sisi.
Tulisema swali la mwisho.
Maswali gani hayo muda wote tunahojiana kwa sababu gani?
Kaka, mbona hasira?
Bana, oya vipi mazee vipi?
Mbona hasira? Amesema amesikitika.
Wewe ukifiwa utakuwa na furaha. Wewe ukifiwa utakuwa na furaha.
Yeye ni mtani na anasema bwana yeye amesikitishwa na matokeo.
Mtani uko wapi? Hawa ndio wanafiki wenyewe. Kwanza wewe umekuja kutafuta nini huko?
Jimmy. Si umeniita mimi mwenyewe, umenipa ticket.
Ndio huyo akupiga mzee. Sasa unacheka nini yani? Sisi tumefungwa wewe unacheka.
Huyu mimi sikufurahi. Kiukweli mimi sikufurahi.
Haya, sema.
Bwana, wewe mchezo umeonaje leo?
Mchezo ulikuwa mbaya sana. Tulikuwa na uwezo wa kushinda goli hata 4-5. Mchezo huu tulikuwa na uwezo wa kushinda. Timu ilivyoanza, ukiangalia timu yetu ilikuwa iko nyuma kama inajilinda vile. Wakati wote namna ya kujilinda ni kushambulia. Sasa sijui ilikuwaje, sijui nini kimetokea. Ukiangalia mechi unaweza kupata maswali mengi sana kwa sababu mwangalie mtu kama Bangala, ukimwangalia sio hivi anavyocheza. Kwa hiyo sisi tunaondoka tukiwa na maswali kwamba nini kimetokea. Hii timu sio nzuri, sisi tunaweza kuifunga hapa na kwao. Lakini kilichotokea, unajua hii timu ni ya kwetu hii. Sisi ndio Yanga ujue. Sasa haya mambo tunayoyaona, klabu kama ya Yanga wachezaji wanalipwa zaidi ya milioni 600 kila mwezi. Hiki tunachokiona, tuacheni ule uyanga maandazi, wao msilaumu wachezaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.